Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi ya Penzi Lililopotea msimu wa 3. Sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati huku Dar es Salaam tunaendelea kusubiria kujua yule binti Angel alikuwa na uhusiano gani na Fatma, kwa sababu alikuwa amefanana kweli kweli. Huku msituni Barungu sasa Jeff alikuwa amefanikiwa kumleta Bosco katika ngome ile ya Malkia Sierra ambaye sote tunajua yuko dhaifu ile hali kweli kweli, na mpango wake bwana Jeff ulikuwa ni kutoroka na Fatuma pale ambapo atapata ahueni ya kuumwa kwake. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 4. Tunaanzia hapa hapa katika ngome hii ya Malkia Sierra ambapo bwana Jeff alikuwa amewaka kweli kweli kwamba kama tu Fatuma atafariki dunia basi ataangamiza kijiji chote ama ngome yote hii ambayo wazee hao walikuwa naishi. Na wazee hao walijua kwamba Fatuma aliyokuwa anazungumziwa ni yule binti mwingine, hawakujua kwamba Malkia Sierra jina lake halisi ndiyo Fatuma. Mazungumzo hayo kati ya Nzera pamoja na Jeff yaliwafanya wazee wale kuishi kwamba huyu binti ndiyo Fatuma ambaye Jeff alikuwa anamzungumzia. Kwa sasa alimuona alikuwa ni mpuuzi tu, kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaonyesha kushughulika na binti huyo. Hawakujua kabisa kwamba Fatuma aliyekuwa anazungumziwa alikuwa ni malkia wao na sio yule binti ambaye alikuwa anaitwa Nzela. Mpuuzi kabisa huyo jamaa. Nani mwenye shida sasa na huyo mwanamke wake? Alikuwa anang'aka vile mzee mmoja, na mzee mwingine naye alitoa msimamo wake ambapo ulikuwa ni kummaliza kabisa Jeff pindi pale Malkia Sierra atakapokuwa amepona. Mzee huyo alikuwa ameshaondoa kabisa imani juu ya Jeff kutokana na kile kitendo ambacho Jeff alikuwa amefanya kwa askari wa himaya hiyo. Hawakufurahishwa kabisa na ubabe wa Jeff ambao walikuwa wameonyesha. Wakati wazee hao wakikubaliana jambo hilo la kumuua kabisa Jeff pindi Malkia Sierra atakapopona, ili hali Jeff naye alikuwa na nia ya kutoroka na malkia huyo atakapopona. Upande wa pili sasa, Bwana Koba alikuwa na wasili kunako kambi ya Dr. Tambwe salama kabisa, na alikuwa sambamba na Taita Bonge Big Boss kama ambavyo alikuwa anapenda kujiita. Lakini Taita Bonge alishtuka kukuta kambi ilikuwa imevurugwa na huku baadhi ya vijana walikuwa wamejeruhiwa sehemu mbalimbali za miili yao. Hata Dr. Tambwe mwenyewe alimkuta alikuwa amejeruhiwa. Kuna kitu gani tena kimetokea Tambwe? Taita Bonge alikuwa anamuuliza pale kwa maki kweli kweli Dr. Tambwe. Nahisi hata kama nikikwambia ni kama hutoweza kabisa kuamini kile ambacho kimetokea ndugu yangu. Alikuwa anajibu vile kwa tabu kweli kweli Dr. Tambwe. Lakini unazungumza maneno laini sana Dr. Tambwe, usifanye mchezo kwenye mambo ya msingi. Kumbuka kwamba tumewekeza mkwanja mrefu sana kwenye hii kazi. Kwa sasa unapokuwa unazungumza kwa kunilembulia macho mimi nakuwa sikuelewi. Hebu niambie haswa ni kitu gani ambacho kimetokea kabla sijakubadilikia sasa hivi hapa. Alikuwa anafoka vile Taita Bonge. Ndipo sasa Dr. Tambwe alipofunguka kila kitu mwanzo mpaka mwisho kabisa kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini maelezo yake hayakuwa rahisi kabisa kumwaminisha kile ambacho kilikuwa kimetokea. Ndipo sasa Taita Bonge alipoamua kuingia kwenye chumba maalum kwa ajili ya kutazama kwenye kompyuta ili kusudi kuona CCTV kamera imenasa kitu gani. Hatimaye sasa alipata kuona kila kitu, kile kichapo ambacho alikuwa amepata kukitoa gwalu kwa vijana wao chote alikiona. Alimuona akiwa anatoweka pia, lakini pia aliona namna vile ambavyo ndege Songo alivyotua kwenye dirisha la chumba kile ambacho Dr. Tambwe na Hajrat walikuwa wanatumia kufanya ngono. Mbali na hiyo, aliona ujio wa ndege ule mkubwa ambaye alitoweka na Hajrat. Ndege wa ajabu kweli huyo. Alikuwa anajisemea vile tu Taita Bonge barabara kuu na kila kitu ambacho kilikuwa kimejiri kwenye kambi yao. Alikuwa anatamani sana kumtuhumu Dr. Tambwe kwamba kwa tamaa ya ngono ndiyo ilikuwa imepelekea kambi kuvurugika, lakini sasa alipomwona yule ndege hakutilia neno lolote ile zaidi ya kufikiria kuongeza silaha nzito za kivita kwenye ngome hiyo ili kusudi kama ndege yule atarejea tena kwenye kambi yao basi wapate kummaliza. Pole sana Tambwe, Na ninaweza kusema kwamba hizi ndizo changamoto zenyewe. Hakuna kazi yoyote ambayo inakosa changamoto. Kwa sasa tufikirie kuongeza silaha nzito za kivita ili kusudi kazi iende sawa. Kwenye makabrasha yangu tayari kuna oda zaidi ya 80 za damu kutoka vituo mbalimbali vya afya. Kwa sasa, kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tunamngoja kwa muda mrefu amewadia, kazi iliyobaki ni ndogo sana kwa sasa. Ni kuwatafuta manesi watakaoshughulika na kisha kazi ya kuteka watu tutakaoweza kupata damu zao itaanza mara moja haraka sana iwezekanavyo. Alikuwa anazungumza pale Taita Bonge, na huku alikuwa anazipiga hatua kutoka ndani ya jengo lile ambalo alikuwa ameingia kwa lengo la kwenda kuchungulia CCTV kamera kuona kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Huku nyuma Dr. Tambwe alikuwa anamfuata, na huku alikuwa makini kweli kweli kumsikiliza jamaa yake kile ambacho alikuwa anazungumza. Hatimaye sasa walifika nje, akamtambulisha Dr. Tambwe kwa Mr. Koba na kisha akamtambulisha Koba kwa Dr. Tambwe pia. Basi Dr. Tambwe akanyosha mkono na kumsabai Koba, lakini Koba hakunyosha mkono wake zaidi ya kuoja kazi gani ambayo alikuwa ameletwa kwa ajili ya kuifanya huku. Taita Bonge alikuwa anamshangaa kweli kweli Koba. Vile vile Dr. Tambwe alitaharuki kusikia maneno hayo. Katika akili yake alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini Sumaku hakumweka wazi mapema kwamba anakuja kufanya kazi gani. Lakini kupitia hilo kamwe Taita Bonge hakutaka kuonekana kanjanja. Ilibidi amwambie kazi ambayo imemleta mahali pale. Ilikuwa ni kazi ambayo Koba hakukubaliana nayo kabisa. Kwa hivyo lilikuwa ni jambo tata ambalo lilikuwa linapelekea kuzaa sokomoko kubwa. Taita akamwambia kwamba kwa sababu umeshachukua pesa nyingi, basi itabidi uzitumikie kwa miezi miwili kama fidia. Lakini Koba alikataa kabisa, akidai kwamba hawezi kufanya kazi kama hiyo. Ndipo hapo sasa Taita Bonge alipoamua kuchoma bastora yake na kisha kumnyoshea sambamba na kumpatia maswali mawili ambayo haya Koba alikuwa anatakiwa kuchagua moja ili kusudi kuwa huru. Aidha kukubali kufanya kazi ama kukataa kufanya kazi. Na kama ikitokea alikuwa amekubali kufanya kazi, basi atamwacha kuwa hai. Lakini kama itatokea amekataa kufanya kazi wakati malipo yake alikuwa ameshapokea, basi atauawa pale pale. Mimi siko tayari kabisa kufanya huo upuuzi, alikataa kabisa Koba. Pale pale sasa akamvaa Taita Bonge na kumkunja kisawasawa. Hata Taita hakujua kabisa ni vipi alivyokuwa amezungukwa na huyo mtu ghafla kama vile, na tayari silaha yake alikuwa ameshapokonywa na kumgeukia yeye mwenyewe. Nyote silaha zenu shusheni chini, alikuwa anafoka vile Koba kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka ndani yake. Maneno hayo alikuwa anawaambia vijana ambao walikuwa na miliki na matajiri hao ambao walikuwa wanaonekana kumnyoshia bunduki Koba. Alisisitiza na kuambia kwamba kama hawatofanya hivyo basi atakufa na bosi wao ambaye ni Taita Bonge. Wakitekeleza jambo hilo, basi nafasi hiyo Koba ataitumia kutoweka kunako msitu mnene uliozunguka kambi hiyo, na huku akiwaacha hai Taita Bonge, Dr. Tambwe pamoja na watu wao. Hawakujua kabisa wafanye kitu gani vijana hawa. Lakini wakati hayo yanajiri kwenye ngome ya Dr. Tambwe, upande wa pili kwenye ngome ya Malkia Sierra, hatimaye sasa Bosco alikuwa anazunguka mara baada kuzimia kwa muda mrefu zaidi. Kumbukumbu zake ambazo zilikuwa zimepotea kwa muda mrefu zikamrejesha tena kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wakati huku msituni Bosco anafumbua macho yake, hali inakuwa vile vile pia kule Dar es Salaam kwa Mama Hajrati, ambapo yeye pia anapata nguvu ya kunyanyua kinywa chake kwa mara nyingine tena mara baada ya kushindwa kuzungumza masaa kadhaa nyuma. Aliita majina ya watoto wake wote kwa taabu kweli kweli. Alimuita Hajrati mara tatu na kisha akamuita Fatuma mara tatu kwa sauti ya chini iliyojaa uchovu ndani yake. Mzee Hashimu muda huo huo alikuwa anaingia kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa mke wake, anaofuata pale kitandani sambamba na kumkumbatia kwa huba, na huku alikuwa anatokwa na machozi, ambapo alikiri hakuamini kabisa kama mke wake yuko hai. Mume wangu vipi, Fatuma yuko wapi? Na mwanangu Hajrati pia yuko wapi? Naomba waite basi waje kuniona mama yao tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale kwa manunguniko makubwa sana mama Hajrati, ambapo kwa kinywa chake alitamka kuwahitaji mabinti zake. Fatuma atakuja siku sio nyingi kuanzia sasa, lakini pia hata Hajrati naye pia yu karibu kurejea, kwa sababu kwa taarifa za ndani ambazo nimesikia ni kwamba kazi iliyowapeleka huko imefika tamati.
Kwa hivyo usijali kabisa mke wangu kipenzi. Nakupenda sana Mama Hajrat. Alikuwa anajibu vile mzee Hashimu kwa sauti ya chini iliyosheheni simanzi ndani yake. Abadani hakuwa na taarifa yoyote kuhusu Hajrat wala hakuwa na uhakika kwamba Fatuma eti atarejea hapa Dar es Salaam, isipokuwa alikuwa anazungumza maneno hayo akiwa kama njia ya kumpatia moyo mke wake ambaye kimsingi hali yake ilikuwa ni tete kweli kweli. Mara baada ya kumjibu maneno hayo sasa akajinamia sambamba na kufikiria nini ambacho kilikuwa kimetokea kiasi cha kupelekea Komando Martin arudishwe hapa Dar es Salaam tena na tena akiwa kwenye hali mbaya sana kama hiyo. Wasiwasi mkubwa juu ya uzima wa binti yake Hajrat ukamjaa pima mzee Hashimu. Kwa sasa aliona ipo haja ya kuonana ana kwa ana na Komando Martin ili kusudi ampatie uelekeo sahihi wa kile ambacho kimewatokea huko kwenye operesheni yao. Lakini pia mbali na kushughulika na swala hilo, alikuwa anawaza kwamba atafanya vipi mambo mawili matatu kwa wakati mmoja, hali ya kuwa kuna adui alikuwa anahisi kabisa kwamba yuko karibu yake anawinda roho ya mke wake. Hapa sasa itabidi mke wake na Bwana Meku anisaidie katika hili. Alipata wazo hilo Bwana Hashim, na mara moja akampigia simu swaiba wake mzee Meku, akamweleza ombi hilo na kutaka mke wake Meku amsaidie kumwangalia mke wake Mama Hajrat kwa wakati huo ambao yeye anatakiwa kufuatilia mambo mawili tofauti tofauti. Jambo la kwanza kabisa ni kuelekea kwa Sangoma atakayeweza kubainisha Bosco alikuwa ni mtu wa namna gani kiasi cha kudhubutu kumteka akili binti yake Fatuma, hali ya kuwa alikuwa ni binti mrembo asiyokuwa na hadhi ya kutoka kimapenzi na kijana masikini hoe hae kama ilivyokuwa kwa Bosco, kijana ambaye alikuwa anajishughulisha na kazi ya kupiga debe. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kumuona Komando Martin mgonjwa ambaye huyu alikuwa ameletwa akiwa mahututi. Dhumuni kubwa la kuonana naye ilikuwa ni kutaka kujua ni nini ambacho kiliwasibu na ni vipi hali ya binti yake ambaye alikuwa ameambatana naye. Wala usijali kabisa kuhusu hilo mzee Hashim, hilo limekwisha kabisa mzee mwenzangu, na hivi sasa niko naye hapa ndani ya gari, tunakuja hapa hospitali kumjulia hali. Kwa hivyo amelisikia ombi lako lote mzee mwenzangu. Alikuwa anajibu vile mzee Meku, na huku alikuwa anaishia tabasamu murwa kabisa. Habari hiyo alimdokeza mke wake, ambapo naye alikubali jambo hilo la kwamba atabaki anamwangalia Mama Hajrat kwa hospitali. Katika hospitali ya taifa ndipo gari la mzee Meku liliwasili katika hospitali hiyo. Nje walipoteremka walikutana na mzee Hashimu ambaye huyu alikuwa anawasili kutokea kwenye wodi. Walisalimiana vizuri kabisa, wakacheka na kuzua furaha ya kila aina kana kwamba kukuwa na chochote ambacho kinaendelea. Mara baada ya salamu za hapa na pale, sasa mzee Hashimu aliongoza njia kuelekea kwenye wodi, na huku mzee Meku pamoja na mke wake walikuwa wanafuatia nyuma nyuma. Lakini kumbe pindi hao watu walikuwa wanaelekea huko, Mr. Damiani naye alikuwepo mahali pale, alikuwa anafuatilia mpango mzima, na huku alikuwa anatumia taksi ya kukodi. Alitabasamu kwa sababu tayari alikuwa ameshampiga picha. Mara baada ya shughuli hiyo kumalizika, sasa alimwamrisha dereva taksi yule ageuze gari kurejea walikotoka, huku lengo lake kuu ilikuwa ni kutoa kazi kwa wazee wa kazi ili kusudi wamshughulikia mzee yule ambaye alimtilia shaka, hasa akihisi kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale maadui wake ambao alikuwa anataka kumpokonya furaha yake. Wakati hali hiyo kabambe imeshika hatamu huko Dar es Salaam, Mr. Damian akimwinda mzee Hashimu. Wakati huo mke wa Mr. Damian akimwinda mke wa mzee Hashimu. Yote hiyo ikiwa ni moja kati ya njia za kuhakikisha binti yao anakuwa salama. Hakuna jambo lolote ambalo linamkuta. Tukirejea sasa huku msituni, katika viunga vya msitu wa Balungu, nako mambo yalikuwa moto kweli kweli. Mr. Koba mara baada ya kutoweka kunako kambi ile ya matajiri wale wawili Dr. Tambwe pamoja na mwenzake wa kuitwa Taita Bonge, alionekana kwa mbali. Alikuwa na timu wa mbio pasipo mwelekeo maalum. Alikuwa anakimbia bila kugeuka nyuma. Alichokuwa anafikiria yeye ilikuwa ni kusonga mbele tu basi. Safari ilikuwa ni ndefu kweli kweli kwake. Hakubahatika kabisa kuona nyumba yoyote wala kukutana na mtu yoyote zaidi ya kuona baadhi ya wanyama pori tu basi. Lakini wakati Koba anaendelea kukimbia, ghafla akasikia sauti za watu walikuwa wanazungumza pamoja na vyuma baadhi vikigongwa gongwa. Kitendo hicho kilipelekea Koba kusimama ili kusudi kusikiliza vizuri ni wapi ambako inatokea sauti ile ambayo ilikuwa inagonga ngoma ya masikio yake na kisha kupotea. Hatimaye sasa alipata mwelekeo wa sauti zile. Aliamua kuzifuata kule kule ambako zilikuwa zinasikika. Kwa mbali aliona nyumba nyingi, baadhi zilikuwa zinafuka moshi. Aliacha tabasamu bashasha, na huku nafsi yake ilikuwa inaridhia kuona namna kijiji kile kilivyokuwa ndani ya msitu huo mnene. Haraka sana akakifuata, lakini kabla hajazikaribia zile nyumba, alishtuka kweli kweli kuona aina ya watu ambao walikuwa na washuhudia kuna komboni za macho yake. Walikuwa ni watu wenye maumbile madogo kweli kweli, pamoja na michoro mbalimbali ambayo hii ilikuwa imetapaka katika miili yao. Ilikuwa inashangaza mno kusema kweli kabisa. Na wakati Mr. Koba anastaajabu jambo hilo, huku akionekana kusita kuingia ndani ya kile kijiji, akajikuta alikuwa anazungukwa na moja kati ya watu wale, na ni wale watu matata, watu wafupi. Na hicho kijiji ambacho alikuwa anakiona kilikuwa ni kijiji cha watu wale wafupi ambao wapo kwenye mchakato kabambe wa kurejea tena katika msitu wa Balungu. Lengo lao ilikuwa ni kwenda kukabiliana na Josh, adui katika maisha yao. Mr. Koba licha utata wake wote aliokuwa nao, lakini hapa sasa alikuwa mpole. Walimuongoza mpaka mbele ya askari mkuu ambaye huyu wakati wote alikuwa anahamasisha wenzake kuhusu swala la kulipiza kisasi. Huyu naye mtu wa namna gani tena jamani? Askari huyo alikuwa anamshangaa kweli kweli Mr. Koba. Hasa alikuwa anashtushwa na macho ya kijana huyu, achilia mbali mwili mkubwa aliokuwa nao uliokuwa umejengeka kimazoezi. Anafaa sana kuambatana na sisi kuelekea vitani huyo, aliongeza kujisemea vile askari huyo, na kisha kuzipiga hatua za madaha kumkaribia pale ambapo alikuwa amesimamishwa. Na sasa alimzunguka na huku alikuwa anamkagua na kumthaminisha. Aliona fika kabisa kwamba alikuwa ni mtu sahihi ambaye huyu ataweza kupambana mkono kwa mkono na Josh huko msituni Balungu, wakati wa wao wakiendelea kufanya fujo ya kuua wanyama mbalimbali ili kusudi kisasi chao kiende kwa usawa, kama ambavyo Josh alivyothubutu kumuua mfalme wao pamoja na askari wenzao. Nipatie mavazi ya akiba, askari huyu aliamuru vile. Muda mfupi mbeleni alikabidhiwa na kisha alitoa amri nyingine ya askari hao waliomteka washushe chini silaha zao. Hilo nalo likatekelezwa vizuri, kitendo ambacho kilimfanya Koba kushusha pumzi ndefu. Hakuamini kabisa kama angeachwa salama, ingawaje hakuwa na imani thabiti kabisa kwamba eti yuko sehemu salama. Alikuwa anasubiria kuona kitu gani ambacho kitatokea hapo mara baada ya kiongozi huyo kutoa amri mbalimbali ambazo zilikuwa zinaweza kutekelezwa na askari wake. Ndipo sasa kwa sauti ya juu, sauti iliyokuwa na mamlaka ndani yake, askari huyo aliendelea kuzungumza kwamba hakutakuwa na utaratibu kama uliokuwepo miaka mingi iliyopita enzi za uhai wa mfalme wao ambaye huyu alikuwa anaitwa Mfalme Somoe. Utaratibu ambao wakati ule katika utawala wa Mzee Somoe, mateka yeyote ambaye atakamatwa anaingizwa kwenye ulingo wa kifo kwa lengo la kupambana na kiumbe pori yoyote ambaye atakuwepo, ikiwa ni kama burudani ya kufurahisha mioyo yao. Hivyo sasa, kwa kuwa wakati huo kijiji kipo katika majonzi makubwa ya kumpoteza kiongozi wao kipenzi, shupavu na mpenda burudani na amani, vile vile walikuwa wamepoteza jeshi kubwa la askari wao, basi mateka huyu hataweza kukabiliana na kiumbe kwenye ulingo kama ambavyo ilikuwa kwa utaratibu wao, isipokuwa ataungana na jeshi hilo kuelekea vitani msituni Balungu kumpiga adui wao wa maisha yao ambaye anaitwa Josh. Shangwe lilisikika kutokea kwa maaskari hao wafupi. Kila mtu alikuwa anaunga mkono kauli ile ambayo askari mkuu alikuwa ameitoa. Walikuwa wamependezwa kwelikweli na maamuzi yake, hasa wakivutiwa na muonekano wa kijana Koba, mwili sambamba na macho yake ambayo yalikuwa ni macho ya paka. Hiyo ndiyo ilikuwa ni sababu ambayo ilipelekea watu wale wafupi kufurahia. Pengine walikuwa na hisi wazi kabisa kwamba Josh sio shujaa, isipokuwa alikuwa anatumia tu urefu wake kuweza kuwahadaa. Hivyo basi kupitia Mr. Koba ambayo alikuwa amempata leo, waliamini kabisa kwamba vita inakwenda kuwa nyepesi mno katika upande wao pindi watakapopata ushirikiano murwa kabisa kutokea kwa wazee wa himaya hiyo. Upande wake Mr. Koba yeye hakuelewa kabisa chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa juu yake. Lugha ambayo walikuwa wanazungumza watu wale wafupi ilikuwa inampiga shenga, hakuwa anaielewa kabisa. Zaidi alikuwa anastukia tu alikuwa anarushiwa mavazi ya asili kama waliovaa wao na yeye avae. Na cha ajabu ni kwamba mavazi yale yalikuwa ni makubwa, ishara ya kwamba ndani ya maya ile ameshawahi kuishi mtu mwenye mwili mkubwa zaidi yao. Lakini wakati Mr. Koba anayavaa mavazi yale, mmoja kati ya wazee waliokuwepo katika gome ile alionekana kumtazama Mr. Koba kwa macho ya walakini, na pindi kijana huyo anamaliza kuyavaa yale mavazi, mzee huyo ambaye tangu mwanzo alikuwa na wasiwasi juu yake alimgeukia mzee mwenzake na kisha akamwambia, huyu si salama kabisa katika himaya yetu.
Maanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo? Mzee aliyekuwa ameambiwa maneno hayo akamuuliza vile mzee mwenzake. Naye akashusha pumzi ndefu kwanza na kisha akajibu. Amini kile ambacho nazungumza mzee mwenzangu, na mara moja tupinge swala hili la huyu mtu kwenda kusaidiana vitani na askari wetu. La sivyo naiona dhamira ya Chifu Gato kutaka kutawala kila kaya inakwenda kutimia sasa muda si mrefu. Bado sijakuelewa unamaanisha kitu gani? Ni kitu gani ambacho unashindwa kuelewa hapa sasa? Wewe ni mtu wa kale kama ilivyo mimi na nyinyi. Nani asiyejua sekeseke ambalo lilikuwepo wakati ule kati ya Chifu Gato na Somoe? Itakuwa ni ajabu sana kama nyote mtakuwa mmeshasahau, lakini naweza kuwakumbusha vizuri kwamba kipindi cha nyuma miaka mingi iliyopita, mfalme wetu Somoe alikuwa na ugomvi mkubwa na Chifu Gato, hasa mara baada ya Chifu Gato kutaka kutumia mabavu yake kutawala ngome hii. Kilichotokea ilikuwa ni vita kubwa. Umoja wetu, ushikamano wetu uliojaa ujasiri ndio uliopelekea Chifu Gato kuondoka kichwa chini. Ingawa kuna kauli aliwahi kuzitoa ambazo nazo ni kurejea kwenye ngome hii na kisha kuendeleza utawala wake. Kweli kabisa mzee mwenzangu, hapo hata mimi nimekumbuka. Hata mimi nimekumbuka jamani jambo hilo. Mimi pia nimekumbuka. Vizuri sana kama nyote mmekumbuka. Na sasa macho yenu yote yatupeni pale aliposema yule kijana. Alikuwa anazungumza vile mzee yule. Wote walifanya vile wazee wale. Kwa pamoja wote walimtazama Kobe pale ambapo alikuwa amesimama. Vazi la asili ambalo alikuwa amelivaa Koba lilimpendeza mno kiasi cha kupelekea kuonekana kwamba ni mtu pori aliyeishi siku nyingi huko msituni. Lakini sio hivyo tu, isipokuwa ni kwamba alikuwa na siku moja tu ndani ya huu msitu katika himaya hii ya watu wafupi. Safi sana. Mara baada kumtazama kwa kina na mapana, nyote jaribuni kukumbuka sura ya Bwana Gato enzi zile. Mzee huyu ambaye tangu mwanzo hakuwa na imani kabisa juu ya kijana huyu Koba aliongeza kuzungumza maneno hayo, lakini jambo hilo lilikuwa ni tata katika upande wao. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka taswira ya Chifu Gato. Hivyo basi kuhusu jambo hilo hakuna ambaye alikuwa amemuunga mkono. Lakini wakati wazee hawa walipokuwa kwenye tafaruku kubwa ya aina yake kuhusu Koba, upande wake kijana huyu naye alikuwa anatilia shaka kikao kile. Alikuwa anajiuliza bila kupata majibu kuhusu kile kikao cha wazee wale. Hata hivyo sio yeye peke yake, bali hata yule askari mkuu naye alikuwa anatilia shaka kile kikao cha dharura cha wazee wale. Aliwafuata kwa lengo la kutaka kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anajadili mahali pale. Hakuwa na chochote kile kijana, isipokuwa tu anawaza tu vita itakuwa vipi basi. Alikuwa anadanganya vile mzee huyo. Na mbona mti neno kuhusu uteuzi wa mateka huyu? Alikuwa anauliza tena swali huyu askari. Mimi pamoja na wenzangu hapa hatuna neno mbona. Yana uteuzi ni mzuri tu, lakini kwa sababu tunahitaji nguvu ya kumshinda yule adui, kwa hivyo ni vema tu umemteua. Lakini mashaka yetu ni juu ya huyo mtu isijetokea hapo baadaye akatugeuka. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo. Askari huyo alimtazama kwa jicho baya mara mbili ya jinsi alivyokuwa anamtazama. Na punde si punde akamuuliza alikuwa na maana gani kusema maneno kama hayo, ambapo mzee huyo naye akajibu kwa kujiamini maana ya kile kitu ambacho alikuwa amezungumza. Hii ni damu ya Chifu Gato hii. Lakini wewe pia bado ni kijana mdogo sana. Huwezi kunielewa kiurahisi kile ambacho nazungumza mpaka tukae chini tuweze kukuelewesha vizuri. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile mzee huyo. Ilikuwa ni kauli tata ambayo ilimchafua kweli kweli askari huyo. Upesi upesi alichoma wapanga wake ambao walikuwa wameubana kwenye bavu zake na kisha alimfyeka kichwa chake mzee huyo. Lilikuwa ni zoezi la mara moja tu lililopelekea mwili pamoja na kichwa kujitenga, na huku damu nayo ilikuwa inasambaa na kwa ardhi yao. Kila mtu ambaye alikuwa ameshuhudia tukio hilo alishtuka kweli kweli na kupigwa na butwaa. Wazee wale waliosalia wakarejea nyuma hatua kadhaa. Mapigo ya mioyo yao nayo yalikuwa yanakwenda mbio. Mr. Koba naye pia alitaharuki kweli kweli kuona unyama ule uliokithiri, na hapo ndipo sasa alipojua fika kwamba yuko katika himaya ya watu hatari. Hata yeye alianza kuingiwa na uoga pia. Alikuwa anahisi huenda kilichomkuta mzee yule basi hata yeye kinaweza kumkuta. Siku zote wazee kama hawa sio wanaoitakia mema ngome yetu.
Kwa sababu wanapinga jambo jema, kwa maana hiyo hawastahili kabisa kuendelea kuishi. Na sio yeye peke yake, isipokuwa kila mnafiki yoyote wale ambaye ataonyesha kupinga maendeleo yetu, basi atachukuliwa kama msaliti, na hii ndio itakuwa ni adhabu yake. Kifo kitakuwa ni halali yake. Alikuwa anazidi kuzungumza vile askari wale kwa msisitizo mkubwa, na huku alikuwa anatupa macho yake kumtazama mmoja mmoja waliokuwepo mahali pale. Na mwisho wa siku alimgeukia Koba, na kitendo hicho kilifanya Koba kuzidi kushtuka. Lakini kilichotokea ilikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa anafikiria. Alipewa silaha na kisha alipewa maelekezo kwa ishara kwamba ajumuika na wale askari wengine waliokuwa wanafanya kazi ya kuunda silaha maalum kwa ajili ya kuelekea kule Barungu kupambana na kijana Josh. Na sasa kazi ilikuwa inazidi kuendelea. Utengenezaji wa vyuma ulishika hatamu. Koba alikuwa anashiriki vyema hiyo kazi na hakujua kabisa walikuwa wanatengeneza silaha hizo kwa ajili ya kazi gani. Abadani hakujua kabisa kwamba zigo la kupambana na Josh alikuwa amekabidhiwa yeye. Isipokuwa alichokuwa anajua yeye ni kwamba silaha hizo labda pengine zilikuwa ni kwa ajili ya kujilinda dhidi ya maadui watakaovamia ngome ile. Wakati hayo yanaendelea kujiri katika ngome hiyo, huku Mr. Koba akikabidhiwa jukumu zito la kwenda kupambana na Josh, huku upande wa pili nako ndani ya msitu wa Balungu, kijana Kipwe aliponyoka kupigwa na mvua ile ambayo ilikuwa inanyesha kwa hasira, na tena kwa ujuzi na umakini mkubwa aliingia ndani ya pango lile ambalo ndimo Josh alikuwa anaishi. Alizama ndani ya pango na kupelekea kuwa vigumu kwa Josh kujua kama ndani ya pango hilo kuna mtu alikuwa ameingia, kwa sababu liisha baadhi ya wanyama aliokuwa nao pangoni usiku ule na mvua kubwa kutoa ishara kwamba ndani ya pango kuna kiumbe kingine ambacho kilikuwa kimeingia bila mamlaka. Lakini Josh hakuweza kabisa kuelewa jambo hilo. Alichokuwa anafikiria yeye ni kwamba wale wanyama walikuwa wanapiga kelele, ukiwa ni kama ushauri wa mgeni wake ambaye alikuwa pangoni humo ambaye ni Hajrat. Kwa hivyo sasa aliishia kuwafukuza, na hivyo ndivyo ilikuwa ni aweni kwa kijana Kipwe. Usiku ulikuwa ni mzuri kwa upande wake, ingawa alikuwa anawaza jinsi ya kutoka pangoni pindi patakapopambazuka asubuhi, na kisha aendelee tu na kazi ambayo ndio ilikuwa imemfanya aingie ndani ya msitu huo. Nayo ilikuwa ni kusaka mkufu ambao ndio utafanikiwa kumtibia Malkia Sierra ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya bin Taban. Basi kwa mwendo wa polepole, mwendo wa kunyata, Kipwe alisogea kukaribia mlango wa pango, na mara baada ya kuchungulia na kujiridhisha usalama wake, hasa mara baada ya kutomuona Josh wala kiumbe yote mle pangoni, lakini aliposogea zaidi alimuona Hajrat kwa mara nyingine tena, mwanamke ambaye siku chache zilizopita aliamini kabisa kwamba ndiye atakayekwenda kuwa mbadala wa Sierra endapo kama malkia huyu atakuwa ameaga dunia. Lakini ndoto ya Kipwe ikayeyuka mara moja mithili ya mawingu yanapoyeyuka angani mara baada ya kutokea ajali mbaya iliyopelekea kupotezana naye. Na sasa walikuwa wamekutana tena, na mbaya zaidi Kipwe alikuwa anamuona yupo kwenye hali mbaya. Sehemu mbalimbali za mwili wake Hajrat zilikuwa zinavuja damu na alikuwa na majeraha makubwa pia. Ni kitu gani tena kimekukuta Malkia Naomi? Kwa mashaka na wasiwasi mkubwa Kipwe alikuwa anamuuliza vile Hajrat, na huku alikuwa anampapasa katika mwili wake. Mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio kweli kweli mithili ya mshale wa saa mbovu. Lakini Hajrat kabla hajamjibu yote aliyokuwa amempata kufikia hatua kama hiyo, alikana kuitwa Naomi. Badala yake alimtaka Kipwe amuite kwa jina lake halisi ambalo ni Hajrat. Kitendo hicho kilipelekea Kipwe kuomba radhi, na sasa akahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta. Ndipo sasa kwa taabu na kwa sauti iliyokuwa na makwaruzo ya hapa na pale, Hajrat alifunguka kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea siku ile mara baada ya kutokea ajali ya mkokoteni ambayo hii ilibadilisha uelekeo wa safari yao. Mara baada ya kumaliza kusimulia mkasa ule, alimwambia pia Kipwe kuhusu kufanya juhudi za kumtoa ndani ya pango lile na kisha amfikishe kuna ngome ile ambayo alikuwa anaishi, ngome ambayo inaongozwa na Fatuma ambaye huyu ni mdogo wake. Mimi sina imani kabisa na huyo mtu Kipwe. Fanya kila kitu ambacho naweza kuhakikisha kwamba siendelee kuishi ndani ya hili pango. Alikuwa anazungumza pale kwa uchungu kweli kweli Hajrat. Kamwe hakuwa na imani tena na Josh, hasa mara baada ya kukumbuka unyama ambao aliwahi kumfanyia wa kumchukua na kwenda kumtupa mbali. Lakini katika upande wake Kipwe hilo linakuwa ni zoezi gumu sana kulitekeleza.
Kwa sababu tangu ameingia ndani ya huo msitu, maisha yake yamekuwa ni kubahatisha tu. Hana uhakika wa kumaliza ingwe salama. Kwa sasa kitendo cha Hajrat kuhitaji msaada wake inakuwa ni kazi ngumu sana kwake ambayo inahitaji moyo. Nipo tayari kufanya hivyo kama ambavyo nahitaji, lakini sasa nawe nakupasa kuvuta subira kwanza na malize kazi ambayo ndiyo imenileta humu ndani katika msitu huu. Alikuwa anajibu vile Kipwe kwa sauti ya kunong'ona. Ni kazi gani imekuleta humu ndani ya msitu Kipwe, tofauti na hii ya kunitoa mimi mahali hapa? Hajrat alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatoa machozi. Lakini kabla Kipwe hajamjibu kwa kumwambia dhumuni kuu lililomleta ndani ya msitu ule, mara ghafla ndege ule mkubwa alikuwa anatua nje ya pango lile, na punde si punde aliteremka Joshua kutoka mgongoni kwa hiyo ndege. Wakati ule Kipwe alikuwa anaingia ndani zaidi ya hilo pango ambalo lilikuwa linaonekana kusheheni kiza kiasi cha kupelekea mtu aliyoko ndani zaidi asiweze kuonekana, ingawaje yeye anaweza kuona kilicho nje. Kwa sasa mwanzo mwisho Kipwe alimuona Joshua alikuwa anaingia kwenye pango, na alipoendelea kumtazama zaidi, hatimaye sasa alipata kugundua kwamba kijana huyu alikuwa amevaa mkufu shingoni mwake. Hivyo basi kwa akili ya haraka haraka Kipwe aliamini fika kabisa kwamba huo mkufu ambao Joshua alikuwa amevaa ndio ule ambao alikuwa ametumwa kuja kufuata ndani ya huu msitu na sio vinginevyo. Hilo kwanza likamfanya Kipwe kuachia tabasamu murwa kabisa. Aliyafikiria maisha ya Malkia Sierra kuliko hata kufikiria uhatari wa maisha yake mwenyewe kuendelea kuwepo ndani ya hili pango. Alikuwa anampenda sana Malkia Sierra. Kwa sasa kitendo cha kuona mkufu ule, alikuwa anaamini fika kabisa kwamba gonjwa lile tata ambalo lilikuwa linamkabili Malkia Sierra basi linakwenda kutoweka. Na sasa aliona haja ya kumpa Hajrat kazi ya kumvua Josh mkufu ule, asijue kabisa kwamba kama ule mkufu utatoka kwenye mwili wa Josh, basi naye litamkuta janga kubwa ambalo hili linaweza kupelekea hata yeye kupoteza maisha yake. Uzima wa kijana Josh, binadamu aliyezaliwa na kulelewa na wanyama, uko ndani ya mkufu ule ambao mama yake alishawahi kupewa kama zawadi na ajuza aliyekuwa akimlea msituni. Na sasa mkufu huo huo ambao ndio ulioshikilia uhai wa Josh, leo hii unatakiwa ukaokoe uhai wa mama yake mzazi. Mpango huo Kipwe anaupitisha ndani ya kichwa chake, na wakati anafikiria jambo hilo la Hajrat kutumika kumvua mkufu Josh, na muda ule ule Hajrat anaonekana kugusa mkufu ule ambao unaonekana kubembea kwenye kifua kipana cha kijana Josh, na huku akionekana kuwa na shauku ya kuuvua kwa sababu ulimvutia kweli kweli mwanamke huyo. Na hiyo sasa ilikuwa ni ishara iliyomfanya Josh kugundua kwamba mwanamke huyo alikuwa ameupenda mkufu wake, hivyo basi akafikiria kumpatia. Lakini kabla hata hajauvua, ghafla Songo anaingia kwenye pango moja kwa moja na kutua kwenye bega lake na kufanya Josh kusitisha zoezi lake la kutaka kuvua mkufu ule. Mkufu wa dhahabu ule ambao wajuza wa ajabu alimwachia mama yake miaka mingi iliyopita, na kisha naye akautelekeza msituni mara baada ya kupoteza fahamu mara tu alipojifungua. Ujio wa ndege Songo unamshtua kweli kweli Joshi. Upesi upesi alimkamata na kisha kumsogeza karibu zaidi na uso wake kwa ajili ya kumtazama ndani ya mboni za macho yake ili kusudi ajue ndege huyo leo alikuwa amekuja na taarifa gani. Alipomtazama, taarifa ambayo anaikuta ilikuwa ni taarifa ya zamani. Ilikuwa ni taarifa ile ile ambayo ilikuwa inamuonyesha bibi yake Mama Hajrat huko Dar es Salaam. Lakini pia aliona namna jiji la Dar es Salaam lilivyokuwa linapendeza pamoja na watu wake. Lilikuwa ni jiji ambalo ndio alikuwa amezaliwa mama yake Fatuma, na leo hii anapata kuiona taarifa ile ile kwa mara mbili mfululizo, jambo ambalo ni nadra sana kutokea kwa ndege huyo kuhifadhi taarifa kwa muda mrefu. Kwa sasa kitendo hicho kinafanya Joshua kujiuliza maana yake ni nini hii ndege Songo kumletea taarifa ile ile tena mara ya pili leo? Kwa sababu sio kawaida kabisa kuleta taarifa moja mara mbili ama kutunza taarifa moja kwa muda mrefu wakati alikuwa ameshaiona hapo mwanzo. Lakini nimeshapata wazo. Huenda unamaanisha kwamba nifunge safari kuelekea huko, sio? Alikuwa anawaza vile tu Josh. Josh mara baada ya kujiuliza mara mbili mbili, wazo hilo likaambatana na kicheko. Alicheka sana Josh mara baada ya kuamini ndani ya fikra zake kwamba kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, alikuwa anazidi kumwelewa ndege wake Songo vile ambavyo alikuwa anamaanisha. Mara baada ya kuelewa dhamira yake ya mwanzo ya kutaka kumwokoa Hajrat, Na sasa anaamini kwamba taarifa hiyo nyingine inamtaka afunge safari kuelekea Dar es Salaam kutekeleza jambo hilo haraka sana vile ambavyo anaweza. Kwa kutumia ndege yule mkubwa atasafiri bila tabu yoyote ule. Na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, vitendo hata maongezi yake yote, Kipwe alikuwa anaona na kuyasikia pia. Na jambo ambalo lilimshangaza Kipwe ilikuwa ni kusikia lugha ambayo Josh alikuwa anazungumza ilikuwa inafanana kabisa na lugha ambayo alikuwa anafundishwa na Malkia Sierra. Hiyo sasa ikamfanya Kipwe kuelewa mwanzo mpaka mwisho kile ambacho alikuwa amezungumza Josh. Na sio yeye peke yake aliyekuwa anamuelewa Josh, hata Hajrat pia alikuwa anaelewa mwanzo hadi mwisho kile ambacho Josh alikuwa anazungumza. Lakini wote walistaajabu kweli kweli. Walikuwa wanajiuliza imewezekana vipi mtu huyo kuweza kuzungumza wakati na mtu ambaye alikuwa anaishi na viumbe visivyoweza kabisa kuzungumza kama binadamu. Wao walikuwa wanatarajia kuona Josh alikuwa ni mtu asiyeweza kabisa kuzungumza kwa sababu alikuwa amekulia huku kwa wanyama na alikuwa amezungukwa na wanyama tu. Kwa hivyo kitendo cha kuona jamaa alikuwa anazungumza tena bila shaka yoyote, na tena kilikuwa ni Kiswahili ambacho kilikuwa kimenyoka kabisa, jambo hilo likawatatiza mno. Hawakujua kabisa kwamba kijana huyu alishawahi kuishi na mwanadamu katika msitu huo ambaye alikuwa ni marehemu Beatrice. Zaidi ya yote, binadamu huyo mbali na kumfundisha Josh kuzungumza lugha vizuri, vile vile alimfundisha kusoma pamoja na kuandika. Na Josh alikuwa na uwezo mkubwa wa kujua kusoma na kuandika kwa sababu ubongo wake ulikuwa na uwezo mkubwa sana kunakili kile ambacho alikuwa anafundisha kwa urahisi. Hivyo sasa mpaka Beatrice anapoteza maisha, alimwacha Josh alikuwa ameshangamua mambo mbalimbali ikiwemo kujua kuzungumza, kujua kusoma na kujua kuandika pia kwa kiasi fulani. Na ndio maana kifo chake kinamuuma mno mpaka leo, huku akidiriki kujifananisha na mnyama pori, akifanya hivyo ili kusudi aweze kujenga chuki maradufu dhidi ya binadamu. Alikuwa anaamini fika kabisa kwamba hao walikuwa ni maadui zake nambari moja kabisa. Ikawa ndio sababu iliyopelekea pia kumtimua msituni Mzee Komba, licha kumsaidia kuokoa maisha yake mara baada ya kuugua hoi hata asijiweze. Lakini pia alimfukuza Hajrat tena kwa kumpiga kipigo kikali. Na sio hivyo pekee, Joshi pia alishawahi kuua kwa unyama uliokithiri. Yote ilikuwa ni sababu ya kifo cha rafiki yake Beatrice, binadamu ambaye alimpanua kifikra, na baada ni chuki yake hakuwa amefuta. Alikuwa na hisi lilikuwa ni kovu ambalo lilikuwepo ndani ya moyo wake. Na hata hivyo aliamua kutulia mara baada ya kumuua mfalme yule wa watu wafupi sambamba na kikosi chake ambacho alikuwa amekuja nacho huko msituni. Njaa inaniuma. Tafadhali sana naomba nisaidie chakula. Mara baada ya Hajrat kujiuliza bila kupata majibu juu ya huyo Joshi, sasa hatimaye alilalamika kwamba njaa ilikuwa inamuuma. Alizungumza maneno hayo na huku mikono yake ilikuwa inagusa tumbo lake, kilio nacho hakikuwa mbali naye. Alikuwa analia sababu na kumtaja mamake mzazi, vile vile akamalizia kumtaja babake mzazi pia. Zaidi ya yote alikuwa anaomba Mungu amsaidie ili kusudi arejee nyumbani kwao, kwa sababu alikuwa anaonyesha kuchoshwa na maisha hayo ya msituni. Kilio chake kinafanya Joshua kutoka kwenye pango kwa lengo la kusuka mpango wa kwanza kutafuta eneo ambalo hili ataweza kupata chakula ambacho anaweza kumpatia Hajrat, ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na njaa kali. Lakini mara baada kutoka nje, ndege Songwe ambaye muda wote alikuwa ameketi kwenye bega la Josh alitanua mbawa zake na kisha karuka. Alichukua takribani dakika 5 kurejea tena pale ambapo moja kwa moja alitua kwenye bega lile la upande wa kushoto, na hiyo ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba ndege huyo alikuwa amekuja na taarifa mpya. Upesi upesi Josh alimtoa ndege huyo kiganjani mwake, alimtazama kwenye mboni za macho yake, ambapo alipata kuona moja kati ya kijiji shughuli mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Jambo hilo likamfanya Josh kutafsiri kwamba hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ambayo anatakiwa kwenda kumtafutia chakula Hajrat. Upesi upesi Josh alipuliza mluzi wake. Ulikuwa ni mluzi wa kuwaita wanyama aina ya ngedere. Nao haraka sana waliteremka kwenye miti na kutii wito wa kiongozi wao. Walikuwa ni zaidi ya ngedere 40, na bado kuna baadhi yao walikuwa wanaonekana kuongezeka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele. Lakini kwa sababu alikuwa na nia ya kuondoka na ngedere baadhi, hasa wasiozidi watano, hatimaye sasa Josh aliteua haraka haraka na kisha kuondoka nao, na kisha wengine wote waliobakia akawaamrisha waendelee tu na 50 zao. Hawa watano aliowateua Aliwaamrisha wapande mgongoni mwa ndege yule mkubwa kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea huko kwenye kile kijiji ambacho ndege Songo amekinasa kwenye mboni zake. Haikuwahi kabisa kutokea hata siku moja mnyama yeyote wale kudhubutu kumpanda ndege huyo. Licha ya urafiki, amani na upendo waliokuwa nao viumbe wale wote ambao walikuwa wanaishi pale msituni, lakini hakuna siku hata moja ambayo kiumbe yoyote ule, iwe ndege ama hata mdudu, kudhubutu kugusa mwili wa huyo ndege mkubwa, bali walikuwa wanamheshimu kwa kuwa walijua fika kabisa kwamba huo ndio ulikuwa na usafiri wa kiongozi wao ambaye anaitwa Josh. Kwa sasa kitendo cha wanyama wale kumpanda huyo ndege leo kwao ilikuwa ni furaha kubwa sana na ilikuwa ni jambo la ajabu sana katika maisha yao. Walimdandia kwa mbwembwe na utashi wa aina yake, na kisha Josh naye akafuata. Wakati huo jopo la wanyama kadhaa lilikuwa linaonekana kando, lilikuwa linashuhudia jinsi wenzao walivyopata bahati ile adimu. Na sasa mbawa zake zilikuwa zinanyoshwa, na punde si punde ndege huyo akaruka. Safari ilikuwa imeshaanza ya kwenda kusaka chakula kwa ajili ya Hajrat, na pindi wao wanaondoka, hatimaye sasa mzee Komba naye alikuwa anapata ahueni ya kufanya kile ambacho alikuwa anafikiria kufanya kwa kipindi kirefu. Alitoka pale kichakani ambapo alikuwa amejificha kwa muda mrefu, alifumbata vyema rupia yake kiganjani na kisha alianza safari ya kuelekea ndani ya pango lile ili kusudi kuweza kuzungumza na Hajrat, kumpatia maelekezo ambayo naye atatakiwa kumfikishia Josh, ikiwa ni kama ushawishi wa kwenda kukikomboa kijiji cha Lundu ambacho kilikuwa kinakaliwa kimabavu na Chifu Gato. Mzee huyu alipozama pangoni alimkuta wale mtu mwenye umbo dogo wa kuitwa Kipwe. Alishtuka kweli kweli na kushindwa kumuelewa kwamba alikuwa ameweza vipi kuingia kwenye pango bila kuwa na rupia ambayo itamuweka mbali dhidi ya wanyama wakali wanaoishi ndani ya msitu huo. Lakini pia mbali na kuanza jambo hilo tata lililomwacha mdomo wazi mzee Komba, vile vile alifikiria ni njia gani ambayo atatumia ili kusudi kumfikishia ujumbe Hajrat, kwa sababu hawezi kuzungumza lugha ambayo alikuwa anazungumza yeye. Hivyo akajikuta alikuwa amesimama tu hata asiseme neno lolote, hali ya kuwa muda nao ulikuwa unazidi kwenda mbele. Tukielekea sasa huko Dar es Salaam, Tanzania, kwenye hospitali ya taifa, hospitali ambayo alikuwa amelazwa Mama Hajrat. Hatimaye sasa mzee Hashim pamoja na mzee Meku walitoka kwenye wodi kwa ajili ya kuanza safari yao ya kuelekea kwa mtaalamu yule ambaye walikuwa naamini kabisa kwamba ataweza kumrejesha Fatuma kutoka huku ambako alikuwepo, lakini pia ataweza kuwafunulia ili kusudi kujua yule mtu aliyetoka kimapenzi na Fatuma alikuwa ni binadamu wa kawaida ama namna gani. Lakini wakati wazee hawa wanashuka ngazi za hospitali hii na huku akiwa amemwacha mke wa mzee Meku kule wodini kama mwangalizi wa mgonjwa, ghafla mwanamke huyo anampigia simu mke wa Damiani na anamwambia wazi kabisa kwamba andae kiasi cha pesa ambacho alikuwa amemwahidi kwa sababu kazi inakwenda kufika tamati. Kuhusu pesa, ondoa shaka kabisa dada. Siku zote pesa kwangu sio tatizo, na kile ambacho nahitaji kuona ni maiti yake ikiwa mochwari tu basi, na sio vinginevyo. Sauti ya mke wa Mr. Damian ilikuwa nasikika kwa mbali, ilikuwa namjibu vile. Mara baada ya kumjibu vile, sasa alikata simu. Wakati huo huo pia mama Hajrat alikuwa anamtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa pembeni yake kwa macho ya huruma, na huku kona za mboni za macho yake zilikuwa zinavuja machozi. Alikuwa amesikia kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa, ambapo kwa sauti ya chini ambayo alitoa kwa tabu alimuuliza, ni kwa nini unataka kunidhulumu uhai wangu? Kosa langu mimi ni lipi jamani? Ni kwa sababu umezidi kufuatilia mambo yasiyokuhusu, na sio wewe tu, bali hata mume wako mzee Hashimu naye pia alikokwenda amekwenda kufa. Siku zote pesa ina nguvu kubwa sana kuliko vile ambavyo nafikiria. Pesa inaweza kuhamisha milima. Pesa inaweza kufanya jambo lolote chini ya jua. Kwa sasa tunawamaliza nyinyi nyote kwa ajili ya kesho yetu, mimi pamoja na mume wangu kipenzi. Alikuwa anajibu vile huyu mke wake na bwana Meku sanjali na kuacha tabasamu murwa. Mama Hajrat hakuwa na lingine la kuongeza, kwa sababu tangu mwanzo alikuwa ameshajiona kwamba alikuwa ni mtu wa kufa tu muda wote. Kilio chako hakiwezi kabisa kuwa suluhu ya mimi kukuacha kuwa hai. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile mke wa mzee Meku. Dhamira yake ilikuwa ni kummaliza kabisa mke wa mzee Hashimu. Lakini muda mfupi mara baada ya kuzungumza maneno hayo, ghafla mlango wa wodi ulifunguliwa. Aliyokuwa anaingia alikuwa ni mzee Hashimu.
Mke wa mzee Meku alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona mzee huyo. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda mbio na huku wasiwasi nao ulikuwa umemvagaa. Alikuwa anahofia kwamba huenda mzee Hashimu alikuwa amesikia kile ambacho alikuwa anazungumza huko ndani, na hiyo ndiyo sababu iliyomfanya mwanamke huyo kuingiwa na wasiwasi mkubwa namna kama hiyo. Dhumuni la mzee Hashimu kurejea tena kule kwenye wodi ilikuwa ni kumpatia maelekezo mke wa mzee Meku kwamba kama kutakuwa kuna mahitaji yoyote yanahitajika, basi asisite kumpigia simu. Mwanamke huyo alikubaliana naye, na sasa mzee huyo akataka kutoka wodini ili kusudi kuendelea tu na safari yake ili ya kuelekea kwa mtaalamu ambaye ataweza kumrudisha Fatuma hapa Dar es Salaam. Lakini pia ndio mtaalamu mwenye tumaini naye ya kwamba ataweza kuwafunulia kwamba Bosco alikuwa ni nani. Je, alikuwa ni binadamu wa kawaida ama alikuwa ni mmoja kati ya roho chafu za kusadikika kwamba huwa zinazurura mitaani kwa kutumia taswira za binadamu? Lakini kabla hata mzee Hashimu hajafungua mlango wa wodi kuondoka, alisikia sauti ya mke wake alikuwa anamuita. Mzee huyu aligeuka nyuma na kumtazama pale kitandani ambapo waligonganisha mboni za macho yao. Upesi upesi mzee Hashimu alisogea kumsikiliza mke wake. Naam, mke wangu kipenzi, aliitika vile mzee Hashimu kwa sauti ya chini iliyosheheni unyenyekevu mkubwa ndani yake. Unaelekea wapi? Na ni kwa nini umeamua kuyaweka rehani maisha yetu? Maneno hayo aliyazungumza kwa tabu na kumfanya mzee Hashimu kushindwa kuelewa kwa nini mke wake alikuwa anazungumza maneno kama hayo. Lakini mwisho wa siku akamuuliza, unamaanisha kitu gani kuzungumza kama hivyo mke wangu? Sitaji kabisa kuwa mbali na wewe. Huku ambako nakwenda sio salama kabisa kwa maisha yako. Lakini pia hata mimi hapa nilipo maisha yangu hayako salama. Nakupenda sana mume wangu, na bado nakuhitaji. Nafikiri hata wewe pia bado unanihitaji. Alikuwa anazungumza vile kwa manunguniko makubwa kweli kweli mama Hajrat. Mzee Hashimu akamtazama mke wake kwa macho ya huruma na kisha akamgeukia mke wa mzee Meku, swaiba wake. Alishusha pumzi ndefu na kisha akamtaka aondoke ndani ya wodi hiyo na ampelekee taarifa mumewe kwamba alikuwa ameahirisha safari ile. Ni kwa nini tena unaahirisha safari shemeji? Na dada na wasiwasi gani wa kubaki na mimi hapa wodini jamani? Inamaanisha kwamba ametokea kutoniamini hadi mimi? Lazima utafakari mara mbili mbili shemeji. Yule mtoto aliyepotea takriban miaka 20 na zaidi anatakiwa arudi sasa. Na kwa kuwa suluhisho limepatikana, kwa nini msifanye juhudi akarudi? Mimi ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kumtazama mgonjwa. Atapata kila huduma stahiki, wala kuna tatizo lolote ile. Mke wa mzee Meku alikuwa anajipambanua vile kwa maelezo marefu kwa lengo la kumshawishi mzee Hashimu abadilishe lengo lake. Alikuwa anafanya vile kwa makusudi kabisa, alikusudi mzee huyo atoe upenyo watakaompatia nafasi ya yeye kufanya jambo lake ambalo litamuingizia kipato kikubwa sana, kwa sababu tayari mke wa Mr. Damiani alikuwa ameshatoa dili upande wake la kuweza kummaliza mwanamke huyo pamoja na mumewe. Dili ambalo mwanamke huyo alikuwa amegawana majukumu na mumewe Mr. Meku. Yani yeye atamaliza mwanamke huyo, yani Mama Hajrat, na mumewe Mr. Meku atafanya jitihada za kummaliza mzee Hashimu. Lakini sasa maneno yale kamwe hayakumeingia akilini kabisa mzee Hashimu. Kwanza kabisa alijikuta alikuwa na laani kuamini shiriki wakati anajua dini yake ilikuwa nakataza kabisa jambo kama hilo. Alikuwa na bali zaidi kuamini kwamba huenda majanga hayo yote yaliyokuwa yanamkumba kwa wakati huo ilikuwa ni kwa sababu alikuwa amemwasi Mungu na kumpatia nafasi shetani katika maisha yake. Kwa sasa mzee Hashimu hakuwa tayari kabisa kuendelea kuamini swala hilo. Mimi siko tayari kabisa kufuata ushauri wako wala wa mtu mwingine yote ule. Ni Mungu pekee yake ndiye ambaye atakayefanikisha jambo hili, kwa sababu anajua kwamba mja wake anahitaji nini ndani ya nafsi yangu. Alikuwa anajibu vile mzee Hashimu, na huku alikuwa anamnyoshea kidole mke wa swaiba wake, naye aliogopa kweli kweli na hakuwa na lolote la kujibu mara baada kuona kama mzee Hashimu alikuwa amepaniki. Tukielekea sasa upande wa pili, hatimaye sasa ndege yule mkubwa alikuwa anatua chini kando ya himaya ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Malkia Sierra. Kishindo chake na mvumo wa upepo uliovuma mara baada ya kutua chini Vyote kwa pamoja vinapelekea kuwastua wanawake wale ambao hawa walikuwa nje ya hema ile, na wote walikuwa wamebeba mitungi ambayo ilikuwa na maji. Haraka sana sasa wanageuka, nyuso zao hazikuamini kabisa kile ambacho walikuwa nakiona. Walidodosha chini mitungi yao na mara moja wakatimua mbio wakihofia kiumbe kile ambacho walikuwa wamekiona. Muda ule ule Josh aliteremka chini, na punde si punde wale ngedere ambao walikuwa wameambatana nao pia waliteremka na mara moja walikimbilia kupanda miti mikubwa ambayo hii ilikuwa kando ya hema ile. Josh alikuwa ameshatoa maelekezo yote kwa wanyama wale, kwa hivyo kile ambacho alikuwa amekwenda kukifuata walikuwa wanafahamu fika. Wakati wale wanyama wapo kwenye matawi ya miti ile ambayo walikuwa wamekwea, hatimaye sasa walipata kuona moja kati ya nyumba ilikuwa nafuka moshi. Upesi upesi waliteremka chini, kwa umakini mkubwa walisogea katika nyumba ile, lakini hata baadhi ya watu waliowaona waliwapotezea tu, kwa sababu ni kawaida wanyama wale kuonekana kando kando ya hema yao. Hawakujua dhamira ya wanyama wale ilikuwa ni ipi, nao walikuwa wanasonga mbele. Mwishowe walifika kwenye nyumba ile na walikuta jiko la kuni lilikuwa linateketeza kuni, na huku juu kulikuwa na mafiga matatu yaliyobeba sufuria. Kando ya jungu lile walionekana watoto wadogo wa makamo wa miaka kama 5 walikuwa wanacheza. Walikuwa kama watoto watano. Walikuwa wanacheza michezo ya watoto iliyopelekea wafurahie kwa pamoja, hali ya kuwa kwa zamu zamu walikuwa wanatumana kwenda kukagua kinachopikwa kwenye jungu lile ili kusudi kisipate kuungulia. Hatimaye sasa walilipua jungu. Kulikuwa na chakula cha viazi vitamu mchanganyiko pamoja na karanga teke vilipikwa kwenye jungu hilo ambalo leo hii ngedere wale waliokuwa wameambatana pamoja na Joshi walilipangia mikakati mizito kweli kweli ya kuondoka na vyakula vyote vilivyomo mle. Hivyo sasa walitulia sehemu tulivu, sehemu ambayo watoto wale hawakuweza kabisa kuwaona. Zaidi walikuwa wanaendelea tu na michezo yao, na huku walikuwa wanasubiria chakula chao kipoe ndipo wapate kula. Na pindi wanyama wale wakiwa na vizia namna ya kuondoka na chakula kile. Huku upande wa pili bwana Joshi alikuwa anaonekana kuchoka kusubiria. Hofu yake ilikuwa ni kuhusu mgeni wake ambaye alikuwa naye kule pangoni, ambaye alikuwa amegubikwa na njaa kali. Alikasirika mno kuona kwamba mambo yalikuwa yanachelewa. Ndipo sasa alipoona upo umuhimu wa kumtuma ndege Songo afuatilie huko aliko. Alipuliza mluzi na kisha kumuita ndege Songo, na muda mfupi tu aliwasili moja kwa moja na akatua kwenye bega la bwana wake kama ambavyo ilikuwa kawaida. Songo, sihitaji kujua umeleta taarifa gani, lakini kile ambacho nahitaji ni kujua wale wapuuzi wanafanya nini huko muda wote. Alikuwa anazungumza vile Joshi kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka ndani yake, na huku usoni alikuwa amekunja ndita. Pale pale sasa ndege Songo akaruka na kisha kwenda kuwasaka ngedere wale. Lakini wakati Songo yupo kwenye harakati hiyo kabambe, ghafla yakasikika mayowe ya watoto. Pale pale sasa ndege huyo akaelekea kule ambako yalikuwa nasikika yale mayowe. Hatimaye sasa aliwaona wale ndegele ambao alikuwa anatokea kuwachunguza wapi walipo kwa kufuata agizo la Joshi. Walikuwa wanakimbizwa na baadhi ya watu pamoja na watoto wale, lakini pia kulikuwa na mbwa walikuwa wanawakimbiza. Ilikuwa ni pata shika ya aina yake. Ngedere wale kila mmoja alikuwa amebeba viazi viwili mkononi, kimoja mdomoni. Kwa kasi ya ajabu walikuwa wanaruka miti huku na kule na kutua kwenye mti mwingine, hali iliyoweza kuzua sokomoko kubwa kweli kweli. Lakini hata hivyo walifika salama kabisa mbele ya Josh, ambapo naye alimwamrisha ndege huyo asimame. Alifanya vile, akamdandia, hali ya kuwa muda huo huo pia wale ngedere nao walipanda mmoja baada ya mwingine. Na huku wale wakazi wa kijiji kile ghafla walisimama kushangaa kuona yule ndege alikuwa amembeba mtu sambamba na wale wanyama ambao walikuwa wanawatimua. Waliogopa kweli kweli kumuona ndege mkubwa kiasi kama kile. Walihamasishana kwamba wote warudi nyuma. Kila mtu alipigwa na butwaa kuona kiumbe mkubwa wa ajabu kama yule kuwahi kushuhudia katika maisha yao. Hata wale mbwa ambao walikuwa na bweka pia walitulia tuli kabisa, na huko Joshi naye alikuwa anaonekana kuwatazama wale watu waliokuwa ndani ya ngome hiyo. Muda mfupi mbeleni, ndege huyo alitanua mbawa zake na kisha kuruka juu, na huku alikuwa anaachia chini upepo ulikuwa na vuma shauri ya mbawa zake kubwa ambazo alikuwa ametanua. Umati ulioshuhudia tukio lile ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kufanya Joshi kupigwa na taharuki, ambapo sasa aliamua kumwamuru ndege huyo kupita anga la karibu ili kusudi kukichunguza vizuri kijiji kile. Lakini wakati Joshi na ndege wake wanafanya jambo hilo, huku chini kuna umati wale wa watu waliokusanyika kuwashangaa viumbe wale wanaoongozwa na kijana Josh.
Jeff naye alikuwa ni miongoni mwa wale watu, na tena aliambatana na yule binti ambaye alikuwa anaitwa Nzera. Tangu Jeff alipoingia ndani ya himaya hiyo, Nzera alijitahidi kweli kweli kuwa naye karibu bega kwa bega, kwa kuwa alikuwa anajua fika kabisa kwamba huyo ndiye mtu ambaye atafanikisha safari yake ya kurejea nyumbani kwao. Wanasema kwamba tembea ujione, na haya ndio ni moja kati ya maajabu ambayo wanazidi kuyaona ndani ya msitu hii. Nzera alimgeukia Jeff na kisha kuzungumza maneno hayo. Nafikiri hata wewe umejionea, aliongeza kuzungumza pale Nzera. Lakini Jeff hakujibu chochote kile, bali macho yake yote mawili alikuwa anazidi kumtazama Josh ambaye huyu alikuwa anaonekana kuondoka na ndege wake. Mwishowe alishusha pumzi ndefu, ni kama vile alikuwa anaonyesha hali ya kuchoka hivi, na punde si punde akazungumza. Sitaki kabisa kuamini kama yule fala ameshamzalisha Fatuma. Maneno hayo Jeff alikuwa amezungumza kwa sauti ya juu iliyojaa jazba ndani yake. Alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda kuliko hata jina lenyewe, na ilikuwa ni moja kati ya ndoto zake kutoroka naye pindi atakapokuwa amepata nafuu. Kwa sasa aliwaza kama ikitokea Fatuma ameshazaa na mwanaume yule ambaye ni Bosco, basi alihisi kazi ya kutoweka naye itakuwa ni ngumu maradufu. Kwa sasa kile ambacho alikuwa anahitaji ilikuwa ni kujua kwanza ukweli, ili kusudi atumie njia nyingine nyepesi ambayo itamrahisishia mpango wake. Jeff alitembea haraka haraka kurejea ndani ya himaya ile, na huku Nzera alikuwa anafuata nyuma nyuma mbio mbio kwa lengo la kumtaka atulize mukali ili kusudi jambo lipate kutimia. Kwa hali ya hasira aliyokuwa ameonyesha Jeff, ilifanya Nzera kuhisi kwamba huyo mtu lazima tu atasababisha vurugu, kitendo ambacho askari wa himaya hiyo atashindwa kabisa kuvumilia. Mwisho wa siku anaweza kummaliza, na huo ndio akawa na mwisho wa ndoto yake ya kurejea nyumbani kwa kupitia mgongo wa Jeff. Hivyo basi Nzera hakuwa na budi kutaka kumtuliza, lakini hata hivyo ni kama vile Jeff hakusikia kabisa sauti ya Nzera. Alikuwa anaendelea kukaza mwendo tu, na tena safari hii alikuwa anachomoa upanga ambao alikuwa ameuficha mbavuni mwake ndani ya vazi lake. Lakini huna haja ya kumwaga damu kwenye ardhi ya watu Jeff. Na kama lengo lako ni kutaka kujua kama Fatuma aliwahi kupata mtoto, basi fahamu hivyo ni kweli kabisa anaye mtoto. Hata hivyo hajawahi kabisa kumuona kwa macho yake, na kabla hajapata maradhi alikuwa na nia ya kwenda kumtafuta mtoto wake. Ndiyo, Fatuma na mtoto. Tafadhali sana Jeff, kuwa mtulivu, utaharibu kila kitu. Kumbuka kwamba tuko kwenye ardhi ya watu. Hawa watu ambao unaona hapa sio watu wanyonge kama ambavyo nafikiria wewe. Wana uwezo wa kuamua kufanya jambo lolote baya kwetu Jeff. Hebu tuliza munkari, tuliza jazba. Nzera mara baada ya kuona Jeff alikuwa amechumua upanga, ilibidi sasa azungumze maneno ambayo yatampunguzia munkari Jeff. Hivyo sasa ilikuwa ni taarifa tata upande wake bwana Jeff. Abadani hakuwa ametarajia kabisa kwamba eti Fatuma angedhubutu kumzalia mtu ambaye alikuwa masikini, mpiga debe tu asiyekuwa na hadhi ya kutoka naye kimapenzi. Kwa uchungu kutoka kwenye moyo wake akadondosha machozi wakati ubongo wake ulikuwa nakumbuka baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yanafurahisha pindi walipokuwa wapenzi enzi zile. Walipanga mengi sana katika maisha yao pindi watakapokuwa ndani ya ndoa. Walibuni pia majina ya watoto wao watakaowapata hapo baadaye. Lakini mwisho wa siku ndoto zao zimeyeyuka mithili ya mawingu yanapoyeyuka angani. Jeff alikuwa anajihisi yeye alikuwa ni mmoja kati ya wanaume wapumbavu hapa duniani. Kitendo kile cha kuaminishwa kwamba ni kweli Fatuma alikuwa na mtoto, huku akijua kabisa kwamba mtoto ule alikuwa ni wa Bosco mtu pori, kilimuumiza sana Jeff. Na kwa kuwa Bosco alikuwa amerejesha fahamu zake tayari, aliona kwamba ipo haja ya kummaliza mazima kabisa Bosco, kama sivyo basi awaangamize wote na yeye kisha akajimalize. Wakati Jeff yuko kwenye hali ya manunguniko makubwa namna kama hiyo, kilio na simanzi kubwa vikiwa ndani ya moyo wake, huku upande wa pili sasa kuna hali ilikuwa inamkuta Malkia Sierra. Kwa mara nyingine tena alikuwa anafumbua mboni za macho yake sambamba na kumtaja mamake kipenzi, babake kipenzi pamoja na dada yake ambaye huyo anaitwa Ajrat. Maneno hayo aliyatamka na huku alikuwa anaangua kilio. Na pindi alipojitazama namna mwili wake ulivyokuwa umeharibika, ndivyo alivyokuwa anazidi kububujikwa na machozi maradufu. Lakini kilio chake kinafanya mzee Chombo kuwa na tumaini juu yake. Na sio hivyo pekee, isipokuwa alidiriki kujiuliza imekuwa vipi mpaka mwanamke huyu ametoa sauti kiasi kama kile. Na ndipo sasa alipomkaribia pale ambapo alikuwa amelala, Alimkuta Bosco alikuwa amemkumbatia sambamba na kumpiga mabusu kedekede mashavuni. Bosco, ulikuwa wapi kipenzi changu jamani? Ulikuwa wapi siku zote ufalme wa moyo wangu? Hebu tazama jinsi mke wako hali ambayo nilionayo kwa sasa, siwezi kabisa hata kupona. Hata sijui ni kitu gani ambacho kilichopelekea hali yangu kuwa mbaya kiasi kama hiki. Na wala sielewi kabisa nini maana ya Mungu kunishushia gonjwa kubwa namna kama hii. Alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko makubwa kweli kweli Malkia Sierra, na alikuwa anazungumza kwa uchungu na sononeko kubwa katika moyo wake, na huku macho yake bado yalikuwa yanazidi kububujisha machozi. Hivyo hivyo Bwana Bosco naye alikuwa anaangua kilio cha chini chini. Ilikuwa inapelekea mahali hapo kugubikwa na simanzi nzito isiyokuwa na kifani. Hali hiyo iliendelea zaidi. Bado Malkia Sierra alikuwa anazidi kuongea maneno ambayo yalikuwa yanatia simanzi. Alikuwa anakumbusha namna vile ambavyo penzi lao lilikuwa limeanza na vile ambavyo lilipitiwa na changamoto za hapa na pale, lakini hata hivyo alijaribu kuzishinda zile changamoto zote. Hakuishia kuzungumza hayo peke yake Malkia Sierra, isipokuwa aliendelea kumwambia kuhusu damu yake ambayo alikuwa ameiacha ndani ya msitu wa Balungu. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa, ghafla akanyamaza kimya tena kwa mara nyingine kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Ilikuwa ni mara baada ya Joshi kumaliza mzunguko wake mfupi kukichunguza kijiji hicho. Hivyo mara tu baada ya kuondoka ndipo Malkia Sierra alipopoteza tena hali ya kuzungumza chochote kile. Ilikuwa inaonyesha kwamba wakati Joshi anazunguka kule angani na yule ndege wake mkubwa kwenye kijiji hiki, ndivyo ambavyo Malkia Sierra alikuwa anapata nguvu ya kuzungumza. Joshi alipoondoka zake na Malkia Sierra akapoteza kabisa uwezo wa kuzungumza. Kusema kweli kabisa, ilikuwa ni maajabu mno. Na hiyo ilikuwa ni nguvu ya ajabu iliyotoka kwenye mkufu ambao Joshi alikuwa ameuvaa. Ndiyo iliyopelekea Malkia Sierra kuwa na uwezo wa kuzungumza. Kwa hivyo kitendo cha kuondoka tu kwa Josh, basi nguvu ile ilikuwa imeshatoweka pia. Punde si punde sauti ilisikika ikimuita mtaalamu wa Mzee Chombo. Sauti ile ilikuwa inatokea nje. Haraka sana mzee huyu alitia wito. Alikuwa ni mmoja kati ya wazee aliyemuita ili kusudi kumsimulia kile ambacho alikuwa amekiona, na sio kutaka kujua jambo lile tu, isipokuwa alikuwa anahitaji pia awatazamie ujio wa ndege ule ulikuwa na ishara gani. Yukoje huyo ndege? Mzee Chombo alikuwa anauliza vile maswali kwa mashaka. Mzee yule huku akiwa na hema haraka haraka alimuelezea jinsi ambavyo ile ndege alivyokuwa, lakini pia alimwambia kuhusu Joshi pamoja na ngedere wake. Mzee Chombo alistaajabu kweli kweli, na hata mzee yule aliyokuwa ameleta habari hiyo naye pia alistaajabu pia kuona kwamba mzee Chombo alikuwa hana lolote ambalo alikuwa analijua kuhusu ndege yule. Ni ndege mkubwa mno kusema kweli kabisa. Hata sidhani kama ujio wake utakuwa wa heri. Na pia unanishangaza sana mtaalamu kuona kwamba unashindwa kuelewa ndege huyo kuja hapa ana maana gani. Unasemaje hujamuona wakati alipita anga ya karibu kabisa hapa kwenye maya yetu? Alikuwa anazidi kuzungumza pale mzee yule. Maneno hayo sasa yakamfanya mzee Chombo kuhisi jambo ambalo nalo ilikuwa ni kuhusu Malkia Sierra, namna vile ambavyo alikuwa amepata uwezo wa kuzungumza kwa sauti na kujielewa hali yake, wakati mwanzo jambo hilo halikuweza kabisa kutokea. Aliwaza mahusiano gani kati ya ndege yule na Malkia Sierra yalikuwepo? Jibu hakuweza kabisa kulipata, ambapo aliona ipo haja ya kufanya mambo ya kitamaduni ili kusudi kazi iwe rahisi upande wake kugundua ndege yule aliyepita muda mfupi uliopita alikuwa na mahusiano gani na hali ya Malkia Sierra mpaka aweze kabisa kuzungumza wakati ndege yupo pale. Wakati mzee Chombo anategemea kuingia kazini sasa kwenye matambiko yake, huku upande wa pili nako mzee Bambido bado alikuwa anaendelea tu na kazi ya kuonyesha namna ambavyo Adama alivyopatikana. Mtaalamu huyo alikuwa anazungumza. Nyote mnatakiwa kuwa makini kwa hiki ambacho nakwenda kukionyesha mara ya pili. Sirudi nyuma kwa sababu natambua taaluma yangu. Nia kubwa na kutaka kuthibitisha kwamba Malkia Adama sio mzao wa ngome hii kama ambavyo Chifu Zuma amekuwa akilazimisha. Lakini pindi tutakapoweka ukweli wote bayana, lazima atalazimika kufunga safari kuelekea msitu wa Balongo kutambika, kutoa kafara kwenye kaburi la marehemu Beatrice ambaye ni pacha wake na Adama. Bila shaka tuko pamoja. Alikuwa anazungumza vile mtaalamu.
Kilichoendelea kitakuwepo katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 katika msimu wa 3 wa Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix.